Wanasemanga siku zote mambo ya Kenya ni magumu kuyaelewa, lakini mi nauliza tu hivi. Ah, this is sweet. Ah, this is sweet. Yaani Diamond kajam vile akasema siwezi perform hapa nchini Kenya. Akasema Wakenya wamemdharau kwa sana. Hey, Diamond lazima ukuwe very cheap, eh? You are not chilled. Ama ni luzungu tu ilikufanya tu uone ai, Kenya naweza ingia pale kwenye stage waanze kusema Ruto must go, kwa kuwa yani Diamond alitense, unajua kutense, oh my God. But before that, kumbuka hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo namba moja kinachokuletea habari na stories zinazo trend mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare kwenye hii channel.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
So watu wangu wa power, iko hivi tu. Haya mambo ya jana jana tu. Magumu kuyaelewa. Yaani Diamond katense vile. Yeah? Yaani unakuja nchi ya Wakenya ambao wanakupenda zaidi, lakini juu hujaiona wakifanya maandamano. Lile saa wakati Wakenya walianza kusema wile poze, wile poze, wile poze, hapo sasa, hapo ndipo mambo yalianza kuchemkia chemkia tu. Diamond aliweza kurecall, akaingia kwa simu yake akaangalia, oh my God, Wakenya hawa ndio walikuwa kwenye maandamano, wakasema Ruto must go, wakaenda hadi kwenye parliament ya kwao. Alafu sasa hivi wameanza kuchant wile poze, wile poze. Diamond pale akaingiza maji, akaingiza kibaridi kibaridi tu, akaona hapa nisipojichunga nitachoma picha, choma kabisa. Akaona hapa either nipotee mbio au aanze kusema Diamond must go, Simba ni swara, Simba ni panya. You know, Wakenya wakianzia hizo huwezi wanyamazisha. They have the energy, they have the time, they are in their country. They know their freedoms very well. Freedom of expression, freedom of speech, and they can definitely say everything they want. You know? So pale kwenye Furaha Festival hakuna venye ungekuja uwasimamishe waambie jamani, situtulie, mambo yanaenda hivi. Wakenya ni Wakenya tu. Hata mfanye aje, Wakenya ni Wakenya tu. Hakuna jambo kubwa ama jambo hati moja specific ungefanya ili waweze kutulia. Hawa ni madie hard. Watu wangu wa power. Hey! Jana muliweza kurepresent, lakini mi naona Diamond ukitumiwa salamu hivi kwa jambo moja tu, yaani ulitoka Tanzania ukakuja hapa 254 na jet ukafanya ile kitu naitanga showbiz moja hatari kama ule kuku. Unaona ule kuku kama huyo kuku, ukatembea hivyo kwa madaha hadi hapa nchini. Wakati ilifika time yako ya performance, ukaingiza kibaridi, ukaogopa, ukapotea mbio. Hapo ulikosea Wakenya sana. Walikuwa wamebuy tickets za kwenda Furaha Festival to enjoy na kusikia angalau sauti ya kwako, hawakuweza kupata hilo. Alafu sasa hivi una expect sisi Wakenya tuendelee kukuramba. Ah, hilo haliwezekani bana, hilo haliwezekani. Mi nakwambia ukweli kinaga ubaga, hilo haliwezekani. Wakenya hawakufurahia, waliudhika na watakwambia hivyo kila siku. Ile event ni ya Diamond. Ah, hiyo mi siendi. Diamond anakuanga con artist, eh? Kwa kuwa anakuambia nitaenda kuperform lakini haperform, unatufanya tukae waongo sisi, eh? Ukatuona mbuzi, ukatuona swala, jue ni simba eti, si ndivyo unasema eh? Awe sio simba.
Kwenda huko. Kwani wewe ni nani? Anyway guys, jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Usiweze kupitwa na haya. Make sure umeweza kulike, kusubscribe, kucomment na kushare hii video. Watu wangu hapa, tuonane. See you in the next.
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.